Wanaongoza zoezi la usambazaji vyakula katika eneo la Budalangi katika kaunti ya Busia. Hii ni kufuatia familia zaidi ya 10,000 kuathiriwa na mafuriko na kuachwa bila makao. Alan Ochanda yuko Budalangi na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Alan, kwako.
Naam, Hadia, kama ulivyotaja ni kwamba swala ama pengine ile kero ya mafuriko katika eneo la Budalangi katika kaunti hii ya Busia limekuwa likijirudia kila mwaka, ila pamekuwa na ile mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kuweza kuzuia ili pengine ikose kujirudia katika siku za halafu, ila tu pengine ile mikakati ya muda mfupi, yani short term measures zimeweza kuwekwa kama vile kuweza kusambaza vyakula na vifaa vya misaada kwa zile familia ambazo ziliweza kuathirika. Na hii leo yule ambaye ni kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na viongozi wa eneo hilo wameweza kufika hapa kuweza pengine kuzifaa familia zilizoweza kuathirika. Tuweze kuzungumza na mbunge wa eneo hili Raphael Wanjala atueleze pengine takwimu zinavyokaa hapa. Karibu sana kiongozi wa hapa, pengine utueleze tu kwa takwimu, pengine ukituchorea picha kamili takwimu, pengine familia ngapi zimeweza kuathirika na zimekuwa zikikaa wapi, pengine zinajisetiri wapi mashuleni, na pengine shule zimeweza kurejelea shughuli zake, pengine iwapo watakuwa wakitolewa katika shule watakuwa wakielekea wapi?
Kwanza nataka kusema ya kwamba familia zile ziko affected mpaka saizi ni karibu familia 6,000. Maji ya Budalangi inatoka kwa River Yala na ingine inatoka kwa River Nzoia na ingine ni ya mvua. This time ya River Nzoia haijatoka, yale maji yamekuja ni ya River Yala na ya mvua, kwa sababu Budalangi tuko chini, tuko flat, mahali mvua ikinyesha maji nakaa, ndio shida tuko nayo saa hii. Kuna watu hawakuenda kwa mashule, so shule vile zimerejewa zinaendelea vizuri. Tulihakikisha tunachukua watu wengine wanakaa na watu wengine kwa maboma zao, wale ambao hawajapata mafuriko. Alafu pia Red Cross ilikuja mapema ikaleta tarpaulins pia ambazo watu wanachukia wanatumia wale ambao wako kwa camps kwa area zile ambazo zilikuwa juu kidogo. Kwa hivyo leo nashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio, leo ametutembelea na ametuletea msaada ili kusaidia watu wetu wale wamepata mafuriko. Na nataka pia kushukuru Red Cross ilikuja mapema ika immediately kusaidiana na watu wetu wakati mafuriko ilikuwa. Serikali ilileta juzi pia vitu lakini hazijatosha. Tunaomba serikali ndio, unajua ndio yenye kila kitu. Tunaomba waongeze vitu ili watu wetu wasiumie. Na kitu ningeomba serikali ni ya kwamba kuna maji ingine ya Budalangi huwezi zuia kama ya River Yala. Unaweza kuizuia tu ukiweka dams. Kwa zile 100 dams wanazungumzia, sisi watu wa Budalangi, watu wa Busia, watu wa Kakamega, watu wa Bungoma tuna expect watuwekee dams mbili. Dam moja iweke kwa River Yala na dam moja iweke kwa River Nzoia ili azuie maji mafuriko, kwa sababu wakati Nzoia haifuriki hapa, hata Kakamega sasa inafurika, Bungoma inafurika, Kitale inafurika. Kwa hivyo ni muhimu wakiweka dams za kucontain hii maji kuje polepole. Suluhisho ingine ni kufanya desilting, kudredge, wafungue mito maji ikimbie iende baharini, kwa sababu maji iende baharini ndio hiyo maji ya Yala ikiingia kwa swamp sasa inakuja tu kwa maboma za watu. So hizo ndio shida tunapitia.
Naam, asante kwa sababu ya muda pia tutakuwa
Na kwa haraka pia ningetaka kusema ya kwamba tuko na project ya Lower Nzoia ambaye imeendelea for the last 5 years. Nataka serikali ifanye iharakishe hii project pia ikamilike ili watu wasiwe na hizi shida wanapitia, na pia wapate njia ya kulima chakula kwa sababu hata irrigation iko ndani yake. Ni project ya 5.8 billion. Yeah.
Naam, asante sana. Ni mbunge wa eneo hili la Budalangi Raphael Wanjala mwenyewe akiweza kuweka bayana pengine matatizo ambayo wakazi wa eneo hili wanapitia na pengine mapendekezo ya pengine masuala ambayo ama mikakati inayostahili kuwekwa ili kuweza kuzuia kujirejelea kwa matatizo haya. Lakini pia tuzungumze na yule ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega ambaye pia kumbuka kwamba kwa sababu wanagawana ile mipaka, kaunti ya Busia ikiathirika, Kakamega pia imeathirika. Karibu sana mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega Bi Elsie Muhanda, utueleze tu pengine nyinyi kama viongozi wa eneo la magharibi, kwa sababu unajua mito hii Inatokea kaunti ya Kakamega, inapita kaunti za Bungoma na kufika katika kaunti ya Busia. Nyinyi kama viongozi, pengine pendekezo lenyu katika serikali ya kitaifa na pia kando na serikali ya kitaifa, ni mikakati ipi ambayo mnaweka kuweza kuhakikisha kwamba pengine mafuriko haya hayaathiri familia kama 6,000 hivi?
Asante sana, tuko hapa Budalangi siku ya leo, na mimi nataka kushukuru our former Prime Minister Raila Amolo Odinga amekuja hapa na chakula kusaidia waathiriwa. Na mimi kama mama county wa Kakamega nasema ya kwamba hii mafuriko ina affect Kakamega, ina affect Trans Nzoia na ina affect all the neighboring countries. So vile mimi nasema ni ya kwamba hii maji, we should get a lasting solution. Mwaka nenda mwaka rudi, tunapata hii shida kila mwaka. Na mimi ningependa sana kama hii maji ingetumika, labda tuanze rice growing, hiyo inaweza kusaidia watu wetu, kwa maana hii maji hata kama inafurika hivi it can be a blessing. Kwa maana naona ukitembea mashamba iko tu, hakuna production. Kwa hivyo inatakana tuchukue long lasting solution, tu benchmark kwa zile mainchi zenye zimekuwa na maji kifurika na zimetumia hii maji kwa njia mzuri kwa mambo ya irrigation na mambo ya kusaidia crops kama zile za rice growing.
Na pengine mheshimiwa, swali la mwisho, unakumbuka nyinyi mko upande wa Azimio, upande ambao si serikali, lakini ikija wakati wa kushirikiana kwa sababu ya maendeleo na faida ya wakazi ama wa Kenya, inafaa nyinyi kuweza kushirikiana na upande wa serikali. Unafahamu kwamba rais atakuwa akifika katika kaunti hii ya Busia siku ya Jumapili, ambapo atakuwa akishiriki ibada ya Jumapili. Nyinyi kama viongozi, pengine mna pengine ile memoranda ambayo mnataka rais awe akishughulikia kuweza kuwaepusha wakazi wa eneo hili na matatizo?
Asante sana. Rais atakuwa huku Jumapili na ni furaha kwa maana rais ni rais wa kila mtu, wakuwe wale wa Kenya Kwanza ama wakuwe wale wa Azimio. Kwa hivyo rais akuje, na tuko na hii matatizo perennial, aangalie hii mambo ya Budalangi, mambo ya hii dams, tukuwe na long lasting solution.
Naam, asante sana. Nafahamu kwamba pengine muda umetupiga kisogo, lakini baadaye tutakuwa bado tukiweza kuwasiliana nawe. Naam, Hadia, ukitazama tu ni viongozi wa eneo hili wenyewe wakiweza kusema kwamba iwapo pengine watakuwa wakiweka mikakati ya muda mfupi, yani short term solutions, na pia ile ya muda mrefu, yani long term solutions, ili kuweza kuwaepusha wakazi wa eneo hili na matatizo ya mafuriko, ikizingatiwa pia Rais William Ruto atakuwa akifika eneo hili ama kaunti hii ya Busia siku ya Jumapili kuweza kushiriki ibada ya Jumapili. Lakini kama kawaida, pengine ndio wakati wa viongozi wa eneo hili kuweza kuwasilisha na kuweza kupaza sauti yao kuhusu pengine wanachotaka ama wanachorai rais awe akiweza kukishughulikia ili kuweza kuwafaidi wa Kenya ama wakazi wa eneo hili la Busia. Hadia.